Spika wa EALA Joseph Ntakirutimana ameelezea jambo hilo wakati akizungumza na vijana wanafunzi wa elimu ya juu katika chuo cha uhasibu Arusha.
Hiyo motion iko focused kwa youth only kabisa. Ni kusema kama wa members wa bunge wa EALA wenye wako youth, from youth, watakuwa wanachunga, wanapanga au wa vijana wote wa hizi nchi zote saba wawe na opportunities kwa kazi yao, kwa mipango yao.
Lakini pia mwaka ujao tunazungumzia kuangalia, maana vijana wako sana kwa hii sekta ya digitalization. Kwa hivyo pia ILO iko katika mchakato wa kuangalia zile conversation around digitalization, tunaweka sera gani za kuhakikisha zinazingatia vijana. Maana kwa ile sekta ya teknolojia asilimia kubwa ni vijana. Lakini pia kwa hiyo sekta ya teknolojia pia kuna unyanyasaji wa vijana ambao wanafanya kazi kwa ile tunaita kwa kizungu platform economy. Kuna wale ambao wanafanya kazi tunajua za kina Uber, zile food delivery. So kuna mazungumzo ambayo inaendelea kimataifa kuangalia ni sera zipi tutaweka, pia hata tukisonga kwa huu mfumo wa teknolojia kuhakikisha kuwa kazi ambazo watu wanafanya ni kazi star ambazo ziko na heshima. Yeah.
So when you look at the law, Jumuiya ya Afrika Mashariki kazi yake kubwa ni nini? Iko hapa. Hiyo hapo ndio kazi kubwa.
Kusanyiko hili limeratibiwa na taasisi ya Fungua Trust, ambapo mtendaji mkuu wake Dr. Shogo Mlozi, ambaye pia ni mbunge wa EALA, anasema ajenda kuu imekuwa ni kuwajengea uwezo vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kuzifahamu fursa zilizopo ndani ya jumuiya, huku mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha Profesa Eliamani Sedoyeka akidokeza hatua ya taasisi hiyo iliyo chini ya Wizara ya Fedha kufungua tawi lake katika nchi ya Sudan Kusini.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani tunahitaji vijana waweze kuielewa Jumuiya ya Afrika Mashariki vizuri, kuelewa fursa ni zipi na ni namna gani wanaweza kushiriki katika kuzipata hizo fursa. Fursa ni nyingi, kuna fursa za kimafunzo, kuna fursa za kiuchumi. Fursa kwa kweli ni nyingi sana, lakini kama wasipokuwa na taarifa sahihi za jumuiya na fursa zake, basi vijana watakuwa hawawezi kujikwamua katika namna mbalimbali.
Yes, hilo ni wazo ambalo tayari limeshapata baraka za serikali kwa maana ya bodi yetu sisi na wizara, na tumekwenda tulipofikia sasa hivi ni kutafuta eneo kwa ajili ya kufanya registration. Kwa bado tuko kwenye ule mchakato wa kawaida, unapokwenda kwenye nchi nyingine unataka kufungua taasisi, kuna mchakato wake. Kwa mchakato umeshaanza, lakini sisi lengo letu katika ile tunaita spirit ya East Africa, katika ule undugu wa pamoja East Africa, muungano unafanyika katika ngazi mbalimbali, katika sekta mbalimbali. Kwa sisi kama taasisi, na Mheshimiwa Rais alituambia kabisa tutoke kwenye mipaka, tuache kujifungia ndani ya mipaka Tanzania, na ikawa inaendana kabisa na strategic plan yetu, mpango mkakati wetu, na ulikuwa unaangalia hivyo hivyo, tutoke nje ya Tanzania tuweze kuangalia masoko mbalimbali, kwa pamoja na kwamba sisi tunaweza kupeleka kozi za Kitanzania, Watanzania kwenda kule kupata nafasi za kazi, lakini vile vile inapelekea sisi tamaduni zetu, lugha ya Kiswahili kuweza kujulikana na nchi zingine, na hiyo inapelekea sisi kama Tanzania kufaidi zaidi na ule mchakato mzima wa East Africa. Lakini vile vile itatoa fursa kwa South Sudan na wenyewe kuweza kufaidi kozi zetu ambazo zimeshapiga hatua sana, zinafanya vizuri sana Tanzania na kimataifa. Basi itapelekea wenyewe kuongeza human capital yao, kuongeza rasilimali watu yao, na itapelekea urahisi na mtiririko mzuri wa muungano wa East Africa.
Jumuiya ya Afrika Mashariki inaundwa na nchi 8 wanachama na takriban raia milioni 300 wanatajwa kuwepo katika ukanda huu, na kati ya hao takriban asilimia 65 wanaainishwa kuwa ni kutoka katika kundi la vijana. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.